Mimi nataka kuulizeni, tulikuja kutafuta sifa ya uungu au tulikuja kuuliza Yesu ni Mungu au sio Mungu? Mada inasema Yesu ni Mungu au tunatafuta sifa za Mungu? Yesu hapa, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Kwa kuwa we ni mtaalamu, katoa aya. Muhammad anaambiwa muabudu Mungu wa Maka. Jamani, Maka iko duniani, haiko duniani? Dunia kaumba nani? Maka ya kwake. We tatizo Kiswahili. Hata Biblia inasema Mungu wa Yerusalemu. Hiyo sio mada. Mada hapa sio Mungu wa Maka. Mada hapa sio sifa za uungu. Mada hapa, je, Yesu ni Mungu?
Kuna aya imetolewa.
Ndiyo mada iko hapa, kwa sababu Yesu amepita kwenye njia wanazopitia wanadamu. Ndio tunahoji. Kabla ya Yesu kuzaliwa, Mariamu alishatangulia duniani. Kama ni Mungu, mje mtuambie Mariamu aliumbwa na nani? Kwa sababu Mariamu ndiyo mama yake Mungu. Katika sheria 10 Mungu anasema waheshimu baba yako na mama yako. Yesu mama yake Mariamu. Ni kweli Mariamu anaweza kumheshimu Yesu au Yesu amheshimu Mariamu? Ndio mada iko hapa. Kwa kuwa wewe umejinadi kwamba ni mtaalamu, 10:90 aya umetoa mwenyewe.
10:90 Qur'ani.
Aya umetoa mwenyewe. Jamani, mimi sitaki aruke sasa. Aya katoa mwenyewe mtaalamu na nini? 10:90.
10:90 Qur'ani inasema mwalimu.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Katika kitabu kisicho na shaka ndani yake, kitabu cha Qur'an Surati Yunus aya 90 inasema,
10:90. Naomba tutulie. Nauliza swali, nauliza swali. Unafikiri nauliza nini? Sina dakika 3 za kuuliza au 5? 3 sasa. Soma hiyo.
Na tukawapitisha wana wa Israeli.
10:90.
10:94 ndio ilopita hiyo.
Mkiwa na shaka waulize.
Na kama unayo shaka juu ya haya tuliyokuteremshia. 10:94 basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako. Mayahudi na Manasara, Wale waliosilimu.
Safi. Mimi na shaka.
Kwa yakini
wewe kasema tuwaulize wao. Aya katoa, mimi na shaka. Shaka yangu iko hapa 2:21 Luka.
2:21 Luka inasema, zilipotimia siku 8 za kumtahiri.
shaka yangu Rudia tena.
Zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Bas, shaka yangu ni hapa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu. Swali, kati ya Mungu na binadamu anaotahiriwa nani? Nyie sio swali lenu. Sio swali lenu. Mimi na shaka, mmesema mkiwa na shaka tuwaulize. Shaka yangu sasa nataka kujua. Biblia inasema hata ilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Swali, kati ya Mungu na binadamu anaotahiriwa nani?
Sallallahu ala Muhammad. Kati ya Mungu na binadamu anayetahiriwa nani? Swali hilo. Mwalimu elewa swali na jibu swali. Mwenyekiti mwenza.
Naam mwenyekiti, niko hapa kumleta kwenu mwalimu akiwa tayari kabisa kuweza kujibu. Tulia na uchuje upate ukweli. Mwalimu tafadhali.
Ni swala la elimu, na elimu hii inahusu mambo ya roho, na kama ni mambo ya rohoni tuoji sehemu ndogo tu, sina maneno mengi. Mwalimu, 17:85 inasemaje? Masaf 17:85. Chapter Ndio.
7. Na ile aya 85.
Tuambie mwalimu.
Inasema wayasalunaka anir ruhi. Inasema na wanakuuliza habari za roho.
ndio, Anaambiwa Bwana Mtume wanakuuliza habari za roho.
Sema.
Sema mtume.
Roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nanyi hamkupewa katika ilmu ila kidogo kabisa.
Mambo gani?
Na elimu hiyo
Chap chap.
ya vitu visivyohusika na roho.
Kumbe wenzetu mambo ya rohoni hawapo. Na ndio maana Yesu anazungumziwa kwenye mwili, ila rohoni hawajui yuko wapi.
0.0.
Nani mwenye majibu ya mambo ya rohoni? 2:10 Korinto wa kwanza mwalimu. 2:10 Korinto wa kwanza. Nani mwenye majibu ya rohoni? Chap chap mwalimu.
2:10 Wakorinto wa kwanza inasema 2:10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Ili nije sasa nijibu swali. Ndio mwalimu. Tuambie mwalimu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa nini?
Kwa Roho.
Ametufunulia sisi kwa nini?
Kwa Roho.
Wenzetu hata mambo ya roho hawapo, hata ya mwilini nini? Ni kidogo tu.
Ni zero.
Bwana Yesu asifiwe.
Inaendelea inasema, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Hata mafumbo ya nani?
Ya Mungu.
Swala la Yesu ni fumbo la Mungu. Filipi 2:5 nijibu swali hilo sasa. Filipi 2:5 mwalimu. Chap chap swali linajibiwa. Wenzetu mambo ya rohoni hakuna. Chap chap mwalimu.
Filipi 2 na ile aya ya 5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, namna ya Mungu, na namna ya Mungu.
2:5. Tuambie mwalimu. Kwa nini? Ambayo Kuna namna ya nani? Kuna namna ya nani?
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Bali akatoa mtumwa. Cha kwanza akajifanya hana utukufu, akatoa namna, ndio maana akawa mtume.
Utukufu ya mtumwa
Akawa ana mfano wa nani?
wa wanadamu.
Mfano wa nani? Hivi mfano na kitu halisi ni viko sawa?
Wanadamu haviko sawa.
Ni Yesu ni mfano wa nani?
Wa mwanadamu.
Yeah. Na ndio maana aliumba. Halo?
Yes,
Katika enzi yake ya uungu iko pale pale.
pale pale.
Ili awe na mfano wa mwanadamu alichukua asilimia zote za mfano wa mwanadamu. Mwanadamu anakaa kwenye tumbo la mama miezi mingapi?
Miezi 9.
Miezi 9. Yesu alikaa miezi 9. Mwanadamu anasikia njaa, asikii.
Anasikia njaa,
Mwanadamu anachoka, achoki.
anachoka,
Mwanadamu analala, halali. Ni mwili wa kibinadamu ndio uliochoka.
analala.
Mwanadamu anafanyiwa tohara kama Kristo alivyofanyiwa tohara kwa desturi za kibinadamu, kwa sababu aliuvaa mwili wa kibinadamu.
Damu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Uungu wake uko pale pale.
Pale.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waislam takbir. Alafu staili za kupiga kelele. Imeisha hiyo jamani.
Imeisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenyekiti, nakuleta tena mwenyekiti tafadhali. Haya, haya, haya. Kaa tayari kwa kukohoa. Atasema tu. Karibu mwenyekiti.
Waislam takbir. Waislam takbir. Amnafuatilia pumba na mchele mtazijua wenyewe wenyewe, eh? Naona mambo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua hakuna kitu bora duniani kama akili. Ukikosa akili unakuwa kama mnyama. Mimi sijaja kuuliza eti nyie kina mama Kisabato na nyie kina baba Kisabato. Nilikuja kuulizia roho hapa. Haya, mimi nimetaja roho saa ngapi? Sijataja roho mimi. Wewe Mtu wako wa kwanza alisema Yesu alikuweko mwanzo akaja duniani. Mimi nilishajua Yesu alikuwepo toka mwanzo. Nani ambaye hayuko toka mwanzo? Nani? Nani? Swali langu, haya, tufanye. Yesu alikaa tumboni. Sikasema yeye? Na ukikaa tumboni yuko Mungu anayesababisha mama yako ale ili we ukue. Ukikaa tumboni maana yake kuna Mungu. Haiwezekani Yesu awe tumboni alafu Mariamu akaulizwe tumboni umebeba nini, aseme nimebeba Mungu. Uongo. Nauliza mimi swali B. Swali B lile lile 2:21.
Zilipotimia siku 8 za kumtahiri.
Naam.
Zilipotimia siku 8 za kumtahiri.
Naam.
Aliitwa jina lake Yesu.
Swali langu, ili nyinyi msiwe tofauti na Yesu katairiwa. Je, nyinyi mmetairiwa au hamjatairiwa?
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Bwana asifiwe. Katika swali alilouliza ni sawa na kwenda kituo cha polisi ukaulize kama kuna bunduki. Waraka wa kwanza Yohana 2:6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6. Yaani wewe unaenda polisi au ukaulize hivi mna bunduki hapa? Twende mwalimu wangu.
Waraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6.
Inasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
yeye anayesema anakaa ndani ya Yesu,
imempasa kuenenda mwenyewe,
anapaswa kufanya vyote ambavyo kama Yesu alivyofanya.
vile vile kama yeye alivyoenenda,
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sisi tunajifunza kwa Yesu.
Imeisha.
Na kama unajua huyu anaweza kuwa kama Tomaso, aniozeshe mjukuu wake, atampelekea majibu. Anipe tu mjukuu wake nimuoe. Alafu akaulize mjukuu wake. Jamani Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ni swali tu la kizushi na Qur'ani na na Qur'ani na wazee.
Mwenyekiti, Mwenyekiti, toka mwanzo tulikataa mambo ambayo hayahitajiki kwenye mkutano. Na ndio maana nikakwambia kumbusha swali. Nilikuwa na maana yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwenyekiti, napokuambia kukumbusha swali, manake nimeuliza swali dogo ili asije akaleta vitu ambavyo havipo. Kwa mfano hapa umemsikia. Mimi nimeuliza swali, nitakiwa nijibiwe swali.
Asante, asante muuliza swali.
Haya, mkumbushe swali.
Asante muuliza swali. Swali lilikuwa linahusu habari ya kutairiwa, kwamba Yesu alitairiwa. Je, ninyi mmetairiwa au hamjatairiwa?
Naam, naam.
Hilo ndilo swali ambalo ndilo umeuliza.
Naam, naam.
Jamani, sawa. Tunaanza. Zile pale ni food cancel. Yeah. Jamani, nimeelewa swali. Tuko pamoja. Anataka aya. Aya ya kwanza soma ile ile. Halafu baada ya kusoma twende kwenye Torati.
Yohana,
Waraka wa kwanza Yohana 2:6.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
sisi Yesu ametuagiza, anayesema anakaa ndani ya Yesu
imempasa kuenenda mwenyewe,
anapaswa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
vile vile kama yeye alivyoenenda.
Yesu alifanyiwa tohara alivyotoa mwili wa kibinadamu, tumeagizwa kufanya vivyo hivyo. Na tunatekeleza kwa amri ya Torati. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 17:11.
Inasema
Mwanzo 17:11.
Mtamtahiri nyama ya govi yake.
Biblia inasema katika Torati, rudia tena.
Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu.
Mtatahiriwa. Mwenyezi Mungu katika Torati anatupa amri. Tutatahiriwa.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nimejibu sijajibu?
Umeshajibu.
Sasa naomba nimweke sawa. Qur'ani 3:39. Unajua hii amejifanya haioni kabisa. Amejifanya haioni. Qur'ani 3:39. Naomba soma tu Kiswahili pale.
3 na ile aya 39.
Hii miwani yao inaona. Ila hili andiko wanavaa ya mbao. Soma.
Inasema, Mara malaika wakamlingania.
Twende mwalimu. Malaika wakamwambia,
hali amesimama akisali chumbani.
Twende mwalimu wangu.
Kwamba Mwenyezi Mungu habari njema.
anakupa Anakupa habari njema utazaa
ya kuwa mtoto
umuite Yahaya,
atakayekuwa
mwenye kumsadikisha,
mtume atakayezaliwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu,
kwa litokalo kwa Mwenyezi Mungu.
Naye Isa na atakayekuwa Bwana
Ni Isa kabisa. Bwana kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunarudi pale pale. Qur'ani inasema Isa ataitwa Bwana kabisa, mtawa na nabii. Hizi ni sifa zake tatu. Waislamu wakachukua sifa moja ya nabii. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Sasa kwa sababu sisi tunamuelewa, ndio maana hata mkisema Yesu ni mtume tunawakubalia, ni sifa zake. Yesu ni mtawa tunakubalia. Yesu ni Bwana tunawakubalia. Na ndio maana nikawaambia Yesu alikuwako kabla ya Ibrahimu, ameshuhudia mwenyewe. Ameshuhudia wakati wa Nabii Musa alayhi salam, Yesu alikuwako akiwa mwamba wa roho. Hajatuambia wakati Yesu akiwa mwamba wa roho kabla ya Mariam, kabla ya Ibrahimu alikuwa anaitwa nani? Hapo hapo anachenga, anavaa miwani ya mbao, anajifanya hasikii. Na nikasema hivi, naomba mnielewe, na huo ndio ukweli. Na nikasema hivi, ni kitu ambacho ni kinaeleweka tu mapema, kinaeleweka. Kwa mujibu wa Qur'ani, Yesu ni Bwana Bwana Yesu asifiwe.
kabisa. Amen.
Nikawaambia alikuja kufanyika mwili, alipomaliza mission ya ukombozi akafufuka kama tulivyoona jana, akarudi kwa baba yake alikotoka. Unajua shida ya huyu inayomchanganya inakuwaje sasa Yesu awe Mungu na kuna Mungu mwingine? Unajua huyu aelewe kitu moja. Qur'ani 66:12. Qur'ani 66:12.
Qur'ani 66.
Hii hatawahi kuisoma.
Qur'ani
66 66:12. Soma mwalimu wangu.
Qur'ani 66 na ile aya Ya 12.
ya 12. Twende.
Inasema, Na Mariam.
inasemaje? Qur'ani inasema na Mariam,
Na Mariam mtoto wa Imrani, aliyejihifadhi nafsi yake,
mtoto wa Imrani aliyejihifadhi nafsi yake,
na tukampulizia humo roho yetu.
Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu anasema tukampulizia. Niwaulizeni, tukampulizia ni umoja ni wingi? Hey, maliza andiko.
Tukampulizia humo roho yetu.
Tukampulizia roho yetu, sio yangu, inayotokana na sisi, sio inayotokana na mimi.
inayotokana na sisi, Na akayasadikisha maneno ya Mungu.
Sasa hapa walikuwa wangapi? Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema tulimpulizia roho yetu inayotokana na sisi.
Na sisi.
Walikuwa wangapi? Mungu awabariki.
Mwenye.